Bwana, nimekutana na tukio ambalo kiukweli sijawahi kukutana nalo hata siku moja kwenye heka heka. Na tukio hili ni kwamba kuna mtoto ambaye ameondoka nyumbani kwao, yuko nyumbani kwa mjumbe na hataki kurudi nyumbani kwao kwa baba yake na mama yake wa kambo. Na kikubwa mtoto anachosema, anasema yani kama baba anataka mtoto arudi nyumbani basi mama aondoke. Na baba naye hawezi kumwacha mkewe kwa sababu ya mtoto wake. Kwa sasa kuna mvutano, mtoto yule yuko kwa mjumbe, lakini sasa mtoto yule kukaa kwa mjumbe imeleta uhasama baina ya baba pamoja na mjumbe, kwa sababu ni kama nyumba ya tatu, yani mjumbe na wewe baba wa mtoto ni majirani. Kwa hiyo baba anahisi mwanaye anafundishwa, mwanaye anajazwa sumu ili kuweza kugombanishwa yeye na yule mama yake wa kambo. Anachoamini ni kwamba watu wanachotaka yeye amwache mke wake, na ni kitu ambacho hakiwezekani. Hata hivyo baba wa mtoto anasema sasa ataoa wake wangapi? Kwa sababu kama huyo ni mbaya, akioa mwingine naye akiwa mbaya inabidi tena amwache tena, akioa mwingine tena akiwa mbaya inabidi amwache tena kwa sababu ya mtoto wake. Baba yeye anachosisitiza kwamba mtoto wake sio msikivu. Lakini wakati huo huo wajumbe pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wanasema kwamba baba na yeye anakuwa anashindwa kuwa muelewa, kujua mtoto wake anataka nini, kwa sababu sio watoto wote kwamba tabia zinafanana, kila mtoto anakuwa na tabia yake. Lakini mjumbe aliamua kumchukua yule mtoto kwa sababu mara ya kwanza mtoto alitaka kujinyonga, mara ya pili mtoto alitaka kujitumbukiza kwenye chemba ya maji machafu ili aweze kufariki na kusema mwenyewe kwamba nataka nimfuate mama yangu, marehemu mama yangu, nataka nimfuate, kutokana na maisha anayoishi pale nyumbani, kwa sababu anaona mama yake wa kambo haridhiki naye, kila anachokifanya anaona mama hafurahiki. Akichota maji mama anamwambia acha vitu vyangu usije ukanitilia nuksi. Akishika hichi mama anamwambia acha usije ukanitilia nuksi. Kwa hiyo mtoto anasema maneno kama yale hayapendi na hapendi kukaa nyumbani kwao. Mtoto yuko tayari kwenda kuishi kwingine kokote, lakini sio nyumbani kwa baba yake na huyo mama yake wa kambo. Hataki. Amesema yuko tayari kwenda kwa ndugu, yuko tayari kuishi kwa mjumbe, yuko tayari hata kupelekwa kwenye kituo cha ustawi wa jamii, lakini sio kwenda kuishi nyumbani kwa baba yake na mama yake. Hilo jambo halitaki. Hamtaki yani mama yake wa kambo. Na baba anasema hawezi kumwacha mkewe kwa sababu mwenyewe anampenda, wanapendana na wanaelewana. Anasema pamoja na yote marehemu mama yake kabla hajafariki walikuwa wanagombana kila siku kwa sababu alikuwa ni mtu wa waganga, mtu wa kwenda kwa waganga kienyeji. Anasema ashakuta hirizi tatu zimefungwa kitandani. Kwa hiyo mwenyewe huyu sio mshirikina, anampenda, wanapendana. Kwa hiyo yani hapo utata ndio uko hapo. Endelea ili uone jinsi mazungumzo yalivyokuwa baina ya mjumbe, baba pamoja na mwenyekiti wa serikali na mtoto. Mjumbe, uniambie huyu mtoto imekuwaje mpaka akawa yuko mikononi mwako?
Mimi naitwa Feruzi Uledi Ruhembwe, ni mjumbe wa shina namba 5, kata ya Mbagala Kuu. Nilipata kesi siku moja ya kijana mmoja anaitwa Azizi, anataka kujinyonga. Kwa hiyo nilivyopata hizo habari nikaenda hadi nyumbani kwa familia ya huyo kijana, na kweli nikakuta kuna kamba, yani kuna kanga mbili zimeunganishwa akiwa amejiandaa kutaka kujinyonga. Na nilivyomuuliza kwa nini unataka kujinyonga, jibu lake sahihi alilonipa kuwa anataka kumfuata marehemu mama yake. Basi nikamchukua pale yule kijana nikaongea naye na nikajaribu kukaa na familia ya baba wa huyo kijana. Kubwa mimi nilimshauri ajaribu kumpa nauli mama ambaye anamlea yule kijana aende kwao ili abaki na watoto wake wawili ambao wameachiwa na marehemu mke wake, aone kuna sababu gani inayomfanya mpaka huyu mtoto anafikia uamuzi huo.
Hapa mlikuwa bado hamjagundua ni kwa sababu gani anataka?
Tulikuwa hatujagundua kabisa, na hiyo issue ndio ilikuja kama hot vile. Basi nikajaribu kuongea naye, yule bwana akasema sawa. Siku ya siku mimi nimesafiri kutokana na shughuli zangu tu, nikapigiwa simu kuwa mjumbe, mtoto Azizi ametumbukia kwenye kisima. Mimi nikajiuliza kisima kwa nini? Anataka kujiua. Kisima hili ni karo la maji machafu. Anataka kujiua kwa kitu gani? Kwa sababu yani ile ile kesi iliyoanza mwanzo. Nikamwambia sawa. Mimi nikarudi nikakutana na hiyo kesi, ikabidi mimi nilete ofisi ya serikali ya mtaa. Tukaongea na yule mtoto kwanza, akafahamishwa vizuri yule mtoto jinsi hali ilivyo, yani ile kesi tuliongeaje. Kwa hiyo mtoto akarudi kwenye familia ya baba yake. Siku ya siku tena mimi nipo safari, nikapata taarifa yule mtoto baba yake hajamfungulia mlango.
Amemfungulia.
Hajamfungulia mlango, ina maana amerudi usiku.
Karudi usiku ya basi mimi nikampigia simu baba mtu, nikaona hajapokea simu. Kwa mimi ile nikamuomba idhini mwenyekiti. Nikamwambia naomba mwenyekiti, kwa sababu mimi nipo safari, naomba huyo mtoto akae kwangu mpaka nitakapokuja. Mwenyekiti akaruhusu, akasema sawa, mwache akae. Basi sasa siku hiyo mimi nilivyomwambia kwa mimi mtoto abaki nyumbani kwangu, mimi nitakaporudi tutakuja kuongea. Mimi nikarudi na nilimpigia simu baba mtu nikamfahamisha siku gani narudi. Siku nilirudi nafikiri kwa siku ya Jumapili usiku wake. Kwa kuwa nirudi nimechoka, nilikaa sana. Sikutoka kabisa nyumbani kwangu. Lakini baba mtu sikumuona. Kapita siku ya kwanza, kapita siku ya pili, kabidi nimpigie simu. Nikamwambia bwana, hili swala la mtoto vipi? Akasema mimi sipo bwana, kuna sehemu bwana, unajua tena maisha na nini. Nikamwambia sawa. Mrefu wakaja mwanamke na, yani mtu na mume wake sasa, yani baba wa mtoto na mama mlezi. Walipokuja tukakaa nje pale. Bahati nzuri sasa narudi nyuma kidogo. Baada ya kuona sasa nimerudi pale nyumbani kutoka safari, nilipomkuta mtoto nyumbani nikakaa naye nijue sababu ni nini nyumbani kwao. Kwa nini hataki kurudi nyumbani mapema na kwa nini hataki kula nyumbani. Na hii hoja ya kutokula nyumbani, samahani kidogo narudi nyuma. Hii hoja ya kutokula nyumbani tuliipata baada ya mimi kurudi, tulikuja hapa ofisini kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Yule mtoto akiwa pamoja na mama na baba yake. Sasa ndio mimi sasa ndio ikabidi, kwa nini mtoto hataki kula nyumbani kwao na anachelewa kurudi?
Na anacheka.
Ni nini? Akaniambia kuwa yeye kinachomuuma pale nyumbani, kila anachofanya ni kibaya, hata akichota maji hayatakiwi, akimfanyia lolote mama yake haridhiki, yani hataki, hata akimwamkia haitikii mtoto.
Mtoto
Sasa mimi hapo nikapata jibu kamili kwa huyu mtoto kumbe ananyanyapaliwa. Sasa huyu mtoto ana umri wa miaka 13.
ana umri gani?
Sasa kwa hiyo mimi nikaanza kuwaambia wa hii familia sasa, unajua kunyanyapaa kuna mtu mwingine ana uwezo wa kupambana nayo. Sasa huyu kama anashindwa kupambana nayo, tafuta njia ya kumsaidia.
Lakini kwako unavyokaa naye anawahi kurudi.
Milo yote mitatu anakula nyumbani, ikiwa ipo miwili atakula nyumbani, kama mmoja atakula nyumbani. Na anatembea, kwa sababu mimi na watoto wa kiume, sio yeye tu. Kwa hiyo mimi nimemchanganya na watoto wangu wa kiume. Na watoto wangu wote mimi wanatembea in groups. Yani hawezi kutoka mtoto mmoja. Ni lazima atoke zaidi ya mtoto mmoja. Hata wakitumwa mahala ni lazima atoke zaidi ya mtoto mmoja ili taarifa zao uweze kuzipata kirahisi. Na ndio yuko hivyo. Na nimemwambia hivyo na yuko hivyo.
Kwa hiyo anafuatisha kile ulichomwambia cha nyumbani kwako.
Na yeye ndio cha kwanza, yani kazi za nyumbani ukitaka kutuma kitu yeye ndio wa kwanza kainuka.
Na ukimwambia swala la rudi nyumbani,
Hataki. Na sasa ndio nakuja hivyo. Sasa siku hiyo walivyokuja nilivyowashauri hivyo, huyu bwana yeye akakataa, akasema mke wake hamfanyii hivyo. Anaamini kabisa. Nikamwambia bwana, usiamini moja kwa moja hivi vitu hivi. Mimi kwanza nimeshalea sana watoto nje ya mama. Kuna kazi unatakiwa ufanye ya ziada. Wake zetu hao usiwaamini 100%. Nikamwita yule mtoto. Maana mtoto sikutaka tunavyoongea yawepo. Kwa hiyo alikuwa ndani. Nikamwita Azizi, njoo, akaja. Ukuja nikamwambia bwana, tumeongea vizuri na wazazi wako, tumekubaliana hili swala haliwezi kurudia tena. Kama likirudia njoo kwangu. Wazazi wamekufuata uondoke nao. Kama mzee Feruzi, mimi huko siendi, bora niende ovyo. Kaambia unasema? Sema mimi huko siendi. Kwa akili yangu ya haraka haraka nikafikiria alitaka kujinyonga, alijitumbukiza kisimani. Hivi saizi namwambia nikamfukuza na mimi, yani ina maana ningemlazimisha aondoke na wazazi wake, maana ni kama nimemfukuza. Kesho napata habari kuwa amejiua, nitajisuta mpaka mwisho wa maisha yangu. Nikasema basi wewe ingia ndani. Nikamwambia mwanaume mwenzangu, huyu naomba umwache kwangu, mimi niendelee kuongea naye, jibu litapatikana. Lakini nakuomba unisaidie vitu viwili. Na sio anisaidie mimi, yani nitaka kujisaidia mwenyewe. Ufanye vitu viwili na kuomba ufanye vitu hivi viwili. Uhakikishe huyu mtoto anapata hela ya kwenda shule kama mimi ninavyowapa wenzangu, au wenzie.
Kwangu.
Na uhakikishe huyu mtoto anafua nguo kutoka kwenye sabuni ya kutoka kwako. Sababu huyu mtoto hapa hata kama anakufanyia makusudi wewe, Kwa sababu ya utoto wake. Akija kuwa na akili atakumbuka, haya ndio kwa namfanyia baba sio, lakini bado baba yangu aliniletea sabuni akawa ananipa na hela ya shule, atakuthamini baadaye. Huyu bwana akaitikia, sawa bwana, nimekuelewa, sawa sawa. Basi kaondoka. Kana mtoto yule siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kama wiki hivi. Namuulizia yule mtoto, vipi unapata? Ah, sipati. Unapata? Ah, sipati. Sasa akisema hapati, namchangia. Akisema hapati, namchangia. Sasa siku ya siku nikasema, huyu bwana labda amesahau. Nikampigia simu kumuuliza, bwana, lile swala vipi? Kwa bahati nzuri Geah nilimrekodi, kwa sababu niliona tunakoenda kila ninachojaribu kumshauri afuati. Nilimrekodi ile. Majibu alionipa yalinisikitisha sana kwa kweli, kwa sababu alionyesha kuwa mimi sasa nina nia tofauti na huyu kijana. Labda ameona kuwa ninataka kumlea huyu mtoto, kuna kitu napata kwa manufaa yangu, lakini mimi na watoto wa kiume wa kutosha. Labda ningekuwa sina mtoto, labda angesema hivyo kuwa mimi nahitaji sasa kuwa na mtoto wake, lakini mimi sikuwa na nia hiyo. Ulikuwa
Ni muda gani mpaka sasa ni uko na mtoto wake?
karibuni miezi, sio karibuni, karibuni miezi mitatu.
Haijafika hata miwili.
Haya, miezi miwili. Haya, mwezi mmoja.
Unasikia?
Imezidi.
Haijafika.
Mimi si ndio mwenyekiti niliyopokea mashauri yote hapa?
Mimi nisikize mwenyekiti, kupokea mashauri na kukaa kwa huyu tofauti. Sio, unanielewa? Ulipopokea mashauri na alipokaa na huyu ni tofauti kabisa. Huyu hajakaa kufikia hata mwezi mmoja na nusu hajafika. Sio, umenielewa? Umesikia dada? Mimi nilichokigundua kuna mazingira yanatengenezwa kuhusiana na yule mtoto. Sio, umenielewa? Mimi kama mzazi na haki ya kumuonya mtoto, na haki ya kumueleza mtoto. Siku hiyo mimi nazungumza naye tena kwa wema, mwanangu, tatizo nini? Hebu nieleze. Kama mama yako anakunyanyasa, hebu niambie, niko tayari niandike talaka, nimwache mama yako kwa ajili ya kuwalinda nyinyi. Yeye anapiga meza namna hii. Hebu niambie, huyo mtoto wewe kama mzazi unachukua hatua gani? Nikamwambia basi ondoka hapa. Siku anaondoka ndo anakwenda kwa huyu bwana, anasema baba amenifukuza. Tena ilikuwa ni asubuhi. Sio, umeelewa? Huyu bwana anaponilazimisha mimi nipeleke huduma, kivipi? Nipelekaje huduma? Nikamwambia mimi siwezi kuleta huduma hapo kwa sababu mimi hapo sina mke wangu, na kutoka kwake mpaka kwangu ni nyumba ya tatu. Huduma hiyo naipeleka vipi? Nimemtelekezaje huyo mtoto? Sasa tatizo linalotokea kwamba yule mtoto tayari hawa huyu bwana na hawa wenzake huko nyuma wanamwamini kwa uongo wanaotengeneza yule mtoto. Sasa kile kitu mimi nachukia. Kwa nini mimi nisiwe na haki ya kumuonya? Kwa nini mimi huyu mtoto anisumbue kiasi hicho kupitia watu fulani? Si unanielewa vizuri dada? Hapa ndipo tunapogombana. Na yeye kama mjumbe, mimi nilitegemea kama mjumbe, si alikuja kwake kama kimbilio lake, amekaa naye kwa muda fulani, angemweleza kama mtoto, bwana hapa ulikuja kwa sababu tu ya kuondoa taswira fulani, lakini kuanzia sasa hivi rudi kwa wazazi wako, wasikilize wazazi wako wanachokueleza chochote, wasikilize.
Sasa kama hivi mpaka sasa baba, una mpango gani? Kwa sababu mtoto wako yupo tu kama hivyo kwa mjumbe mpaka mambo yanakuwa kama hivi, una mpango gani wa kumchukua mtoto wako na uweze kumlea?
Tatizo liko moja, sina shida kumlea, nimemlea toka akiwa mdogo mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 14. Bado mimi huwezi kuniambia kwamba ninashindwa kumlea. Sawa, sasa hivi ana umri wa miaka 14. Kinachotokea, yule mtoto kwanza ana asili ya uongo. Umeona? Lakini mimi bado niko kama baba na siwezi kumnyanyasa mwanangu hata siku moja, na siwezi kumchukia mtoto wangu. Nitamchukia mtoto wangu kutokana na matendo yake. Lakini kama ana matendo mema siwezi kumchukia mtoto wangu mimi. Na ndio maana nikafika mahali nikamwambia, kama mama yako anakunyanyasa, niambie, niko tayari niandike talaka kwa ajili ya kuwalinda nyinyi wanangu. Kwa nini nimepelekea kuzungumza hilo kauli? Tena sikuzungumza mbele ya yeye na mimi tu peke yangu, mbele ya watu wazima. Tatizo liko kwa yule mtoto, kuna watu wanamjenga. Wanamjenga na maneno ya ajabu ajabu. Yaani ule udhaifu wa mama yake kufariki ndio unamchukulia yule mtoto, wanamchukulia wao kumpitia sehemu hizo na wanamtengeneza yule mtoto. Siwezi. Na hata yule mama akufikia hamchukii yule mtoto, isipokuwa kuna watu wanamtengeneza yule mtoto. Umeona? Wanamtengeneza yule mtoto ili aharibikiwe, ili mimi nipate nguvu ya kumwacha yule mke kupitia mtoto. Ndicho kinachotengenezwa pale nyumbani.
Kwa sababu wanafika mahali mpaka majirani wanaongea, mbona yule mkeo anamvalisha nguo nzuri nzuri, mbona marehemu hakuwa anamvalisha, mbona wagombani? Wewe unataka tugombane na mke wangu ili iweje? Eh? Sasa wanamtumia yule mtoto ili tuachane na mke wangu, ili tugombane na mke wangu. Lakini mimi hilo nimeshaligundua. Nikamuuliza, madaftari umeandika leo? Nimeandika. Hebu nisomee. Hajui kusoma alichokiandika. Mimi nilichukia. Kwa nini sisi tunafanya kazi ya kukufundisha kila siku na tuition tunalipa, kile unachokiandika hukijui kusoma? Ndipo nikachukua bakora nikamtandika.
Ndo akaenda kujitumbukiza.
Nilipomtandika akaenda akajitumbukiza kisimani. Lakini watu wakayageuza yale maneno kwamba mama wakufikia anafanya nini?
Anamnyanyasa.
Anamnyanyasa. Lakini kumbe sio kweli, hawakijui kinachotokea.
Na hiyo siku alikuwa anataka kujinyonga.
Na hiyo siku ambayo alikuwa anataka kujinyonga ni mambo haya haya ya kumuonya. Yaani mimi siruhusiwi kumuonya yule mtoto kwa akili yake jinsi ilivyo. Ninapomtandika nikimuonya, basi yeye kimbilio lake
Kujiua.
kufanya mambo mabaya. Sasa kwa nini iwe hivyo? Kwa nini nisiwe na haki ya kumuonya? Ndio maana mimi nafika mahali nasema kumbe yule anatengenezwa ili mama nimwache.
Mwenyekiti, nakuomba uniambie jinsi tatizo unavyolijua, na wewe kama kiongozi wa serikali wa mtaa huu ni maamuzi gani ambayo unataka kuyafanya, kwa sababu yule mtoto kukaa kwa mjumbe kama hivi, unajua inatengeneza uhasama, eh?
Yes.
Kama unavyomsikia baba anavyoongea, anaongea kwa kumshutumu mjumbe kwamba mwanae anatumwa, mwanae nini, yani ishaanza kuleta tatizo, wakati mjumbe ameyafanya hayo kwa wema wake tu kumsaidia yule mtoto, lakini unajua matatizo kama hayo lazima yatokee. Sasa utupe msimamo wako kama mwenyekiti wa serikali kuhusiana na huyu mtoto na wazazi wake na jinsi unavyofahamu hii kesi.
Kwa majina naitwa Dr. Emmanuel Mgonja, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Jeshi la Wokovu. Pia ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama. Tatizo hili limenifikia, kesi hizi nimezifanya hapa ofisini baina ya mtoto na baba yake kwa mara nyingi, zaidi ya mara 5 au mara 6. Tatizo hili limekuwa gumu kwa sababu moja, kukosa ushirikiano na mzazi wa mtoto. Huko nyuma ofisi yangu ilichukua hatua ya kutoa makaripio makali kwa mtoto, kwa sababu sisi kama wazazi tukijua kama mtoto ni mtukutu, lazima tushirikiane wazazi, tumuonye mtoto. Na pale ambapo tuligundua mzazi amefanya makosa, tulikuwa tunamtoa mtoto nje ili tusimshutumu baba yake mtoto akiwepo, mtoto akapata kujua kwamba kumbe baba naye anakosea.
Amekosea.
Tumefanya hivyo mara kadhaa, lakini pale tu ambapo tumemshauri baba yake kwamba akili za watoto hazilingani wala hazifanani. Sasa muundo huu sisi wote ni wazazi, tumia mbinu hii kwa kulea huyu mtoto ili uweze kuishi na mtoto wako vizuri. Hapo ndipo baba yake hakuweza kukubaliana na maagizo ya ofisi wala ya mjumbe yoyote. Aliona kwamba sisi sasa hatuko pamoja naye, kitu ambacho sio kweli. Yule ni mtoto wake. Sisi kazi yetu ilikuwa kumpatanisha na mtoto ili aweze kuishi na mtoto wake ambaye ni faida yake ya baadaye.
Ndio.
Lakini mbaya zaidi ni kwamba pale ambapo mtoto tunazungumza naye ili mtoto abadilike awe mtoto mtulivu na mzuri, baba hatambui juhudi zinazofanywa na ofisi, na badala yake baba amekuwa akigombana na majirani wengine ambao ndio wanaona vitendo vibaya vinavyofanywa pale nyumbani, yeye akiwa hayupo. Wanapoleta mashtaki hapa ofisini, baba anagombana na wale. Tumefikia hatua ya kumpatanisha baba wa mtoto pamoja na wale, tukawashikanisha mikono, lakini baba alikataa kabisa, baba Azizi, kwamba hawa siwezi kushikana na mikono, siwezi kuelewana nao tena, majirani ambao ndio wanaona hivyo vitendo.
Majirani
Unajua sisi, yes, sisi wanaume hatushindi majumbani.
vya mchana vinavyotokea.
La zaidi ya hapo, tumekuwa tukitoa semina ofisini hapa ya kwamba bwana, kwa sababu mtoto huyu sio wako pekee, mtoto akishazaliwa ni wa jamii, ni mtoto wa serikali. Sasa hebu kubaliana na mawazo tunayokupa yakishirikiana na mawazo ya afisa ustawi wa jamii ambao ni mlezi wa watoto kiserikali. Shuka, hebu jionyeshe, jifanye wewe mjinga, muite mwanao, mwanangu, ninakupenda, tatizo ni nini? Mbona unakaa kwa watu? Mbona unatoroka nyumbani? Kaa na mtoto faragha uelewe. Lakini hilo limegonga mwamba, na kwa sababu tatizo liko nyumbani kwako, hebu jifanye unafanya interview na Azizi ya kuonekana kwamba unampenda, ili kama kuna siri yoyote, kuna jambo linamtesa Azizi, atakwambia. Lakini amesimamia upande mmoja Mke wangu hawezi kumnyanyasa mtoto, mke wangu hawezi kufanya hivi. Lakini mara nyingi mtoto pia amefika hapa ofisini akiwa na makovu ya kipigo ambacho si cha mzazi na mtoto, hata kama mtoto amekosea. Sisi wote wazazi, mtoto anapokosea tunachukua kafimbo tunachapa miguuni, hata unafinya, lakini kupiga mpaka atoke kovu, kupiga mpaka jicho livimbe, kupiga mpaka na vidonda, kisheria za kiserikali hairuhusiwi Kwa hiyo kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama, nilipoona hali hiyo imezidi, nilichukua hatua ya kumuomba mjumbe.
Kabisa.
Kwa mjumbe, endelea kumsitiri huyu mtoto ili tuendelee kutafuta mbinu za kusaidia hii familia ili baba na mtoto waelewane. Katika mbinu ambazo amezitumia mjumbe ni hiyo ya kuzungumza na mtoto, lakini kuzungumza na baba, kila mtu kwa wakati wake, lakini kumwambia baba uwe unaleta matumizi haya ya huko shuleni tu, sio hapa nyumbani kwangu, ili mtoto akae akitambua ya kwamba baba anampenda mtoto, lakini baba mtoto hilo amelikataa kama alivyokiri hapa.
Kuna mchango wake.
Tumemshirikisha afisa ustawi wa jamii, yuko tayari sasa. Leo ameandika barua ya kumuita yuko serikali, kwa sababu kesi hii ishafika polisi, polisi wakairudisha kwamba ni kesi ya serikali ya mtaa na ustawi wa jamii. Mimi sina mahali pa kulea watoto waliokataliwa nyumbani kwao. Afisa ustawi wa jamii hivi ameandika barua ya kumuita huyu bwana na kutafuta mahali ambapo atalea huyu mtoto. Ikiwa imegonga mwamba, huyu bwana hana uwezo wa kubadilika ili aishi na mtoto wake vizuri. Hilo analofikiri kwamba kuna watu wanamfundisha yule mtoto si kweli. Wazazi wote, tena mimi ilifikia hatua kumfokea huyu mjumbe kwamba kwa nini unasimama sana na huyu mzazi, kwa sababu hii issue nimeanza kuifahamu muda mrefu. Mjumbe huyu alisimama kidete kumtetea huyu mzazi na hata kusimama kwamba mwenyekiti usimtetee, mtoto atakuwa ni mkorofi, mtoto atakuwa ni mjeuri, kwa hiyo baba yuko right. Lakini alipochunguza kwa muda mrefu aligundua kwamba tatizo kubwa lipo kwa baba Azizi na mama Azizi wa kufikia. Mtoto alipo nyumbani si mtukutu, mtoto harudi usiku, mtoto anafanya kazi zote, na hapa ni kwa mjumbe, si baba mdogo wala baba mkubwa. Kwa nini nyumbani kwao shindikani? Na huyu hampigi, hatumii fimbo, anatumia maonyo ya kawaida. Pale mtoto anapokosa anamwadhibu kama anavyoadhibu watoto wake, lakini mtoto hatoki nyumbani kwa mjumbe, wala hakimbii wala hakatai kula. Kwa nini kwa baba yake iwe hivyo? Mara nyingi hizi kesi za mtoto wa kufikia na mama wa kufikia zimekuwa zikitupa shida sana.
Mama akufikia. Ndio.
Na sisi wanaume, niseme sisi pamoja na mimi, tumekuwa tukichotwa na kuelemea upande mmoja wa mama kushinda kizazi ambacho tumezaa kimekuwa pale nyumbani. Hii imekuwa ni shida.
Kwa kweli. Yule pale umwambia?
Mama.
Eti Azizi, kwa nini hutaki kwenda kukaa nyumbani? Kwenda kukaa na baba. Kwa nini hutaki?
Mwambie kitabu.
Mimi sitaki kurudi kwa sababu pale nikifanya kazi yoyote wananiambia niache, nitawekea nuksi.
Kwa nini hutaki?
Sasa mimi sipendagi sana mambo yale. Nikienda kuchota maji wananiambia acha vitu vyangu, utaniwekea nuksi hata mama.
Nani anasema hivyo? Anakwambia utamwekea nuksi.
Sasa mama mimi nikakopo sipendi.
Kwa hiyo hupendi kuambiwa hivyo. Kwa mfano kama baba labda yeye ukirudi ukimwambia mama ananiambia nisifanye hivyo na niwekea nuksi, baba anasemaje?
Kwa baba sijawahi kumwambia, lakini huku serikali za mitaa nishawahi kumwambiaga.
Baba naye mnagombanaga kuhusu nini? Wewe na baba mnagombana kwa sababu gani?
Kwani baba anakupiga?
Mimi asubuhi pale kuna siku kuna asubuhi nilikuwa naendaga mpirani na wenzangu, tulikuwa tunafanya mazoezi, tukachanga hela ya mpira ndo tukawa tunafanya mazoezi asubuhi. Muda mwingine nikakopa siendi, muda mwingine naenda sababu ndo nikakopa endi.
Kwa hiyo akawa anakuchapa. Kwani wewe
Uongo.
anadanganya?
Yaani aende kwa mazoezi kwenye mpira alafu mimi nimpige. Kama aendi nimpige.
Si uongo wa wazi wazi unauona kabisa.
Ameenda kwa sababu kaenda.
Hujamuelewa. Amesema hivi, siku akienda mpirani
Siku eti muulize hivi, siku nimekuchapa. Nilikuchapa kwa sababu gani?
Siku baba alikuchapa kwa sababu?
Nilikuchapa kwa sababu gani?
Mimi kuna siku nilirudi mapema tu pale, wenzangu walikuwa kwa kina Swaiba. Tumetoka kucheza mpira mida saa 12, Amadi na Isa wakanipitia tuondoke juu tukanunue miogo, kwa sababu mwenyewe nilikuwa nashika viatu, tukanunua, tukaenda juu tukanunua miogo, tunarudi tunakuta baba pale. Wenzangu wanasema mimi naondoka, nikamwambia haya. Nikamwamkia baba, nikakaa pale chini nakula miogo. Nilipokula pale nikamaliza, nikachukua ndoo na kuteka maji. Nilivyorudi Amadi akanifuata, Azizi sindikize hapo mara moja napeleka simu ya watu. Nikamwambia haya, akapeleka. Narudi nakuta mlango amefunga, nikagonga.
Ulirudi saa ngapi? Ulirudi saa ngapi?
Sasa wewe ukimuuliza
Sawa, anaweza kusema narudi, nimerudi.
Eti ulirudi saa ngapi?
Alirudi saa ngapi?
Siku ya saa ngapi niambie mimi Azizi, ulirudi siku ya saa ngapi?
Ndio ukweli unaotakiwa. Ulirudi saa ngapi?
Ilikuwa saa ngapi? Saa 6.
Saa 6, saa 5 na dakika
Saa 5.
Sijarudi saa 6.
58. Saa 5 na dakika 58, saa 6 kasoro dakika 2.
Nimerudi pale mapema tu. Nilivyorudi mapema nikagonga mlango, hawajanifungulia. Nikazunguka pale nje na akina Amadi, tukakaa na akina Amadi, akina Amadi wakasema hivi tuondoke tukagonge.
Saa 5 na dakika 58, saa 6 kasoro dakika 2.
Nikasimama, Amadi akasimama huku, mimi nikakuwa nagonga.
Sema uongo bwana.
Nimegonga hawajafungua, akasema basi mimi naenda kulala, baba akinikuta nje sasa akanigomea. Nikamwambia haya. Nikakaa pale, kuna mkaka akauliza wewe vipi mpangaji hapa saa 2? Nikamwambia hamna, kaka zangu. Baba akanifuata. Wewe baba sasa hivi vipi? Nikamwelezea, akaja pale akagonga, baba ndo akakupa hataki kufungua.
Hiyo saa 6.
Baba alikuwa anataka kufungulia.
Ndo
Saa 6.
Kwa hiyo sasa Azizi, kwa nini hutaki kwenda kukaa nyumbani? Kwa sababu inabidi ukakae nyumbani na baba na mama pale.
sitaki kwenda.
Hutaki? Kabisa hutaki.
Sitaki.
Sasa ukiambiwa labda uondoke kwa mjumbe uende sehemu nyingine, uko tayari?
Kwengine kote naenda.
Kwingine kote unaenda. Lakini nyumbani kwa baba na mama. Kwa mfano mama akiondoka pale nyumbani, akija mama mwingine, utakaa na baba na mama mwingine?
Naweza.
Unaweza. Kwa hiyo usio mtaka pale ni mama. Kwani mama anakufanya kitu gani kingine zaidi ya kusema kwamba usishike vitu vyangu utanitia nuksi? Kitu gani kingine ambacho mama anafanya?
Yaani pale mtu unaweza ukaenda shule ukagawiwa 200, ukirudi nyumbani chakula ukuti.
Sawa?
Kitu gani kingine ambacho mama anakufanyia?
Ngoja nimuite dada mtoto aje.
Kitu gani kingine ambacho anakufanyia? Sema, usiogope.
Wengine nimeshasahau.
Sawa. Kwa hiyo nyumbani wewe uende. Bora ukae kwa mjumbe. Lakini kama baba akiwa peke yake pale nyumbani unaweza kukaa na baba. Na baba na ndugu zako wengine unaweza kukaa.
Naweza nikakaa.
Kwa shangazi unaweza kaenda.
Ndugu zangu, naweza nikaenda.
Unaweza. Kwa mama ndugu zake na mamako wako hapa?
Hebu Zulfa yupo hapa? Hebu mwambie aje hapa nani
Mamangu
Mzazi.
hapa kwa dokta anapajua hapa, fanya haraka sana.
Ndugu zake wako hapa?
yupo Mbagala Kuu hapo, dada yetu mkubwa.
Umesikia?
Mwingine dada yupo Sabasaba, wengine ndugu zangu wapo Sabasaba, wengine wapo
Hapa kwa dokta. Hawezi kuja.
sawa.
Ukaenda.
Mimi dada nilisema hivi, huyu nimhamishe shule, nimpeleke kijijini. Umenielewa? Nimpeleke kijijini kwa wazazi wangu mimi, lakini tayari mtoto ashamjenga huyu, hataki kwenda huko kwa wazazi wangu mimi.
Kwa nani? Kwa wazazi wako?
Si unanielewa dada? Kwa hiyo hata ile nguvu ya kuchukua uhamisho akasome kule inakuwa haipo. Mpaka yani watu wameniambia mengi kuhusiana na huyu, si umenielewa? Lakini ile nguvu sasa ya kusema nichukue uhamisho aende kule akakae kwa bibi yake, na make kule kuna shangazi zake, kuna baba zake wadogo, kuna mama yangu mimi mzazi. Lakini tayari huyu washamwambia kwamba baba yako anataka kufanya hivi na wewe usikubali. Si umenielewa dada? Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi vinaletea tatizo. Kama mwanangu, kwa nini mtu mwingine awe anahusika na kukaa na huyu na kumjenga maneno ya ajabu ajabu? Mimi nachukia kama mwanangu. Jana watu kuongea mimi na wewe, nilikwambia kitu gani? Kama kweli unakumbuka wewe, jana nilikwambiaje jana mimi?
Alikwambiaje baba jana?
Jana pale Pale tumepita tukamwamkia, tukaenda hivi kuchota maji, tulivyorudi tukamkuta pale kasimama. Tukakupa anambia, wewe kwa ajili gani umemtuma mdogo wako aje kuchukua nguo?
Kwambia mbele ya yule amri kwamba bwana we, naomba unieleze na wakati naongea na wewe, kama mama yako anakunyanyasa, mimi niko tayari kuandika talaka kumwacha kwa ajili ya kuwalinda nyinyi. Sijakwambia jana? Na akakuuliza amri ukasemaje?
Alikwambia? Alikwambia?
Alisema.
Na wewe alipokuuliza ulisema nini? Alipokuuliza amri ulisema kwamba ni kweli niliongea na wewe swala hilo, au alisema wewe ukukubali? Ulisemaje? Kwamba nilisema mimi baba nilisema hiyo kauli.
Baba Azizi, kama umemsikia Azizi, mimi nilivyoongea naye nilichomuelewa anachosema yeye, kukaa na wewe yuko tayari.
Nikwambia kama mwanangu.
Sema akikwaza anachosema harudi nyumbani kwa sababu ya mama yake.
Mnaacha wanawake wangapi dada? Mtaoa wanawake wangapi?
Naomba mnisikilize kidogo.
Lakini kweli hilo nalo swali.
Naomba mnisikilize kidogo.
Mtaoa wanawake wangapi kwa ajili ya mtoto?
Ninachozungumza ni hiki. Unajua hapa tunashindwa kuelewa kitu kimoja. Hekima ya baba, baba anaongea maneno mazuri sana.
Na mwenyewe huyo hapo shahidi.
Hekima, nisikilize, hekima ya baba ndio inashindwa kufiti. Sasa hilo swala sijai kulizungumza mbele ya mtoto, kulea mtoto. Tumemwambia hivi, usishindane na huyu mtoto kama unashindana na mtu mzima mwenzio, kwa sababu akili ya huyu mtoto na uwezo wake haijalingana na hivyo vitu unavyochukua kwamba kwa sababu nimemwambia hivi hajatenda hivi, basi huyu amekuwa mbaya. Tumemjitahidi kumfundisha kwamba hebu usimlinganishe huyu mtoto na akili yako kama ulivyo. Badilika, umlee ukijua kwamba huyu ni mtoto mdogo, na umfundishe ukijua kwamba ulivyolea mwingine na huyu hawezi kulingana wote.
Dada, swala
Kila
Ngoja basi amalize.
lingine.
mmoja ana maumbile yake aliyoumbwa na Mungu. Kwa hiyo tulichokuwa tunamsaidia huyu sio kwamba tunamchukia huyu au tunampenda sana mtoto, kwa sababu huyu mtoto hana faida yoyote sisi kwetu, lakini maana yetu ilikuwa ni hii: hebu vile vitu ambavyo unafikiri kwamba unavitenda haki kwa mtoto, lakini mtoto hapokei ile haki, badilisha namna ya kumtreat huyu mtoto ili uweze kumpata mtoto aliyekamilika katika familia yako.
Ndiyo.
Hilo ndilo anashindwa kutuelewa. Kwa mfano hata haya maswali yanayomuuliza sikusema bado hayasaidii. Wewe ni haki yako kutumia mbinu.
Siku umesikia nani Azizi? Siku tunatoka pale kula chipsi usiku, tunarudi nyumbani, tulizungumza, tuliishia sehemu gani?
Majo.
Kwa Mama Joa. Kwa nini tuliishia kwa Mama Joa? Na nilikwambiaje kwa Mama Joa? Nilikuambia hapa tuyamalize hapa, tulioyaongea usiende kuyasimulia nyumbani, si ndivyo? Au sio hivyo? Sio hivyo mwanangu? Tumetoka kula chips kama tunakumbuka vizuri, mpaka kasema kwa mama nani? Kwa Mama Joa.
Mama Jo
Hapo ndio tukaishia. Nikamwambia haya tuliyoyaongea yasifike wapi?
nyumba.
Nyumbani, tuyaishie hapa hapa. Namjenga mtoto wangu, tuko tofauti na yeye.
Nilichokuwa nimekwambia kuhusu mke wako, unasema utaoa wanawake wangapi? Kuhusu mkeo kama ndo anamkorofisha mwanako.
Ndio. Kwa mfano mke wangu mimi amfanyie ubaya, lakini mtoto anataka aonekane kwamba yule mke wangu anafanya vibaya. Kwa hiyo anachotaka yeye kupitia hao watu wake nimwache mke. Si kauli yake, si umemsikia? Nikimwacha yule yeye atakaa. Sasa tujiulize swali, yule ana nafuu, sio hawezi kumpenda kama mzazi. Leo namuacha yule, anakuja mke mwingine, atafanya kama aliyoyafanya. Namuacha, anakuja mke mwingine, atayafanya aliyoyafanya. Nitaoa wake wangapi? Kama mwanangu hataki kunisikia baba yake ninapomjenga, nitaoa wanawake wangapi? Manake mwanangu namjenga, yule ni mama yako wa kufikia, hawezi kukupenda kama mama mzazi. Umeona? Lakini wakati huo huo wewe unakuwa, utakapokuwa na ndevu zako yule akugusi. Sijakwambia vitu kama hivyo mwanangu? Sijawahi kukwambia?
Alikwambia baba? Alikwambia?
Haya, unasemaje mimi nina ubaya naye au wewe mama na ubaya naye? Yule mama akufikia.
Lakini mwanao hajasema kama wewe mbaya.
Hapo umepata kitu.
Sawa, nitamwacha yule mama, nitaoa mwingine.
Na siku zote
Nitamwacha naye, nitaoa mwingine. Nitamwacha naye, nitaoa mwingine. Hili tatizo.
hata kesi zinapokujaga hapa ofisini hatujawahi kuongelea kwamba wewe ni mbaya.
Hili tatizo
Tatizo linaonekana liko kwa
Kwa
sio
mwanao na mke wako.
mama.
kweli.
Malizia.
Baba mama akimtuma dukani nini kuteka maji anamtesa. Akimwambia afagie anafagia rafurafu tu ovyo ovyo ana.
Usimstahiki.
Ndio maana mama yake anamwambia basi kama hujisikii kufagia acha. Sio, umeelewa?
Yes, yes.
Kwa sababu naona unapofagia Si hata mimi mwenyewe nishawahi kumwambia zaidi ya mara ngapi. Kwa nini unakuwa hivyo wakati wewe hapa ni kwako? Kwa nini ufagii uwanja vizuri? Hapa ni nyumbani kwako. Mimi leo nakufa, wewe hapa ni kwako. Kwa nini ujisikii huzuni unachokifanya? Mimi mwenyewe sijawahi kukwambia mwanangu swala hilo sijawahi kukwambia. Sasa kwa nini niseme? Eh? Yule unamtia ubaya bure, mtoto wa watu hana ubaya na wewe. Mbona dada yako anaishi kwa amani? Eh? Ila wewe sasa ndio unataka ushindane naye, nimwache yule. Sawa, nitamuacha yule. Atakuja mwingine utasema afadhali ya yule aliyotoka. Atakuja mwingine utasema afadhali ya yule. Nitaoa wanawake wangapi kwa ajili yako? Eh?
Sasa Azizi, utarudi nyumbani?
Uongo kweli? Eh? Leo unasemaje huyu mama anakunyanyasa?
Utarudi?
Anakunyanyasa kivipi? Eh? Kama harudi. Wewe ndio wa kwanza kupigwa na baba. Mimi mwenyewe nimepigwa na baba kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni.
Unapigwa tu?
Napigwa. Mbona sijawahi kumwambia baba wewe sio babangu mzazi? Ndio nakwambia.
Basi huyo baba ni shetani.
Umeona sio shetani.
Tena ningemuona ningemfunga.
Kama umemuuzi kwa nini hebu baba, hebu dada. Hivyo ni mtoto huyu tu anapigwa na wazazi?
Hapana, sio.
Eh? Mbona mnaongea vitu tofauti? Mtoto anatakiwa ajengwe, sio kwa mtindo huo.
Baba akupige kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni anapigwa.
Eh?
12 jioni maana napigaga tu kwa ngoma.
Sasa unajua hapa kilichopo, baba anampenda mke wake, umenielewa?
Eh? Da.
Na baba mtoto wake pia kwa yale anayofanya yanamuumiza kama alivyosema, hapendi.
Sipendi mimi.
Lakini sasa atafanyaje?
Sasa tatizo ni nini? Anampenda mkewe, ana mtoto anamuumiza, asikilize ushauri.
Eh? Namuumiza vipi? Namuumiza vipi mtoto?
Mtoto anakuumiza wewe kwa mtoto,
Yaani wewe unaumia kwa ajili ya mtoto, si ndio?
Sasa wao wanasema kwamba mimi namuumiza huyu mtoto.
asikilize.
No. Yaani wewe unaumia kwa sababu ya mtoto.
Mimi naumia kila siku, mimi nashindwa mpaka nashindwa kupata mawazo.
Asikilize ushauri. Mfano hapa mimi nitaka kumpa ushauri mzuri tu ambao mimi nimekwambia umwache.
Nimwache mke. Huo ushauri. Hata dini inakataza.
Lini? Lini mimi nimesema hivi?
Dini yenyewe inakataza.
Kumwacha mkeo utaki.
Kwa kushauriwa na mtu. Wewe mimi siruhusu kumwambia mwanamume mwenzangu mwache.
Mimi nimemwambia umwache.
Hairuhusiwi.
Saa ngapi?
Hujamwambia.
Sasa umesema saa ngapi?
Saa ngapi nimesema umwache?
Sasa ndio
Anajua ndo unapoendea eti.
Sina maana hiyo.
nakuelekea.
Siku ya kwanza huyu mtoto ametaka kujinyonga. Cha kwanza mimi nimemwambia hivi, cha kwanza kama nakumbuka, kama jinsi alivyomkumbusha mwanae, nimemwambia hivi, kati ya huyu mkeo na huyu mtoto hakuna anayestahili kuondoka kwenye hii nyumba. Unakumbuka nikwambia hicho?
Unakumbuka jirani?
Mimi sikumbuki.
Mkeo na huwezi kukumbuka, lakini unachotakiwa kufanya na kuomba nikushauri kitu ili upate ukweli wa kulea watoto wako, tafuta nauli umpe mkeo aondoke, au baki na mke na watoto hawa kwa muda upate jibu.
Haya. Mimi nampikiaje huyu mtoto? Mke wangu ashaondoka. Hawa watoto mimi nawapikiaje? Na wahudumiaje hawa watoto? Si watakuwa wanakula sokoni kila siku?
Aya, afu huyu kaka ana mapenzi mengi sana na mke wake.
Ha? Kwa sababu vitu vingine sio vya kushauri.
Sio rahisi.
Dada, vitu vingine sio vya kushauri. Mimi nimeoa kwa ajili ya wao watoto. Nyinyi mlikuwa mnakaa wapi?
Ngoja utoka mbali kwa ndugu zetu.
Nilikuja kuwachukua baada ya kufanya nini?
Baada ya mama yenu kuolewa, si ndio?
Baada ya kuoa nikawachukua watoto wangu wakawa naishi. Tatizo.
Umemuoa mwaka gani mke wako?
Huu mwaka wa 3. Umeona?
Bado mapenzi mapya jamani.
Hata kama ni sio mapya. Umesikia dada? Hata kama sio mapya, bado mimi huwezi ukanishauri kwamba nimsafirishe nikae na watoto. Mimi ni sio mtu wa kushinda nyumbani. Eh? Lakini mama anawapikia vizuri.
Sema sasa, lakini pia kitu kingine kakangu, ongea vizuri na mkeo.
Eh?
Sawa, unaona labda sijui watoto wanafundishwa, sijui kuna ubaya.
Yaani dada, mimi nimeongea, nimezungumza naye sana.
Ila zungumza na mkeo. Wanawake sisi.
Yaani ni kweli, lakini nimezungumza naye kupita kiasi. Yaani nimezungumza naye kupita kiasi. Lakini huyu sio msikivu.
Sawa.
Na ninamjenga mimi mtoto.
So what is the solution?
Eh?
Kwa sababu sio msikivu na wewe ndio uliyomzaa.
Hapa mwenyekiti, hapa hakuna cha kufanya. Hapa ni nani ustawi wa jamii.
Yeye mwenyewe si anakiri hapa. Niliongea naye kutoka pale kwa Gobwa mpaka kwa Mama Joa.
Kwa sababu ukimwacha huyu mtoto na mjumbe,
Tukayaacha mazungumzo kwa Mama Joa.
You can't.
yani ni uhasama.
Mimi sina uhasama naye. Sina uhasama naye.
Yani kama hivyo unavyowaza mwanao anafundishwa, anawekwa sumu, watu wanamjaza
Ila nilichokuwa nakusudia, hapana, nilichokuwa nakusudia, yeye kama mzazi mwenzangu, yes alishafika kwake, amekaa kwa muda.
Wewe za kwako.
Bwana, hapa ulikuja kwa sababu ya 1 2 3.
Anamwambia, kwani amwambie?
Rudi nyumbani. Sio umeelewa?
Ameshamwambia, amesema, amemwambia sana mtoto hataki.
Rudi nyumbani. Umeona?
Amemwambia.
Alafu na wewe kama mimi haya, mimi nimeshindwa kumwambia, kwa nini wewe usije?
Sasa kama hataki bado mimi ni mzazi wake, atakwenda wapi?
Mbona wewe unitafuti mimi? Mimi ndo ninayekutafuta kila siku. Mimi ambaye ndo nina mtoto wako, mimi ndo ninayekutafuta kila siku.
Umeona?
Lini ulinipigia simu wewe hata siku moja ukaniambia samahani mzee Feruzi, kuhusu huyo mtoto tunafanya nini? Lini?
Alichoongea, mimi siwezi kukupigia simu kwa sababu huyu mtoto nyumba ya 3 ndo anakotoka. Na kupigiaje simu?
Kwa sababu siku ile tunaongea tumekubaliana, niachie nitazungumza naye.
Sasa
Hajarudi mpaka leo.
mwanawe inabidi achukuliwe na serikali.
Nini solution jamani?
Huyu ni kuchukuliwa tu na serikali.
Basi
Hakuna namna.
Kwa baba umeridhika mtoto aende
Yaani kwanza nitafurahi kweli. Yaani hata kulala
Na itabidi Ustawi wa jamii watawaita tena kujaribu kuwasuluhisha huko, lakini tatizo mtoto anagoma, yani mtoto hataki.
kwa sababu huyu mimi hataki. Mimi hanitaki. Mimi hanitaki.
Mtoto anasema yuko tayari kwenda kokote, lakini sio nyumbani.
Sasa kama hanitaki,
Na wajibu wake.
Mwenyekiti, wewe si ndio umeniita bwana. Mimi naomba nikuage.
Mpeperushi.
Naondoka. Dada.
Unapokaa na huyu anatakiwa umsome.
Be.
Nisamehe kama kuna usumbufu
Hamna usumbufu wote, tunajenga kwa ajili ya kumsaidia mtoto.
Huyu ujue kabisa huyu ana shida au babake ana shida.
Tunajua wewe ni baba, lakini mtoto ni wa jamhuri,
Ukikaa naye wiki moja mtoto unajua
Mimi huyu nimeshamuonesha
ni wa serikali.
hawafanani.
Ni kweli, mimi nakuelewa mwenyekiti.
huyu ana shida.
Kaenda shule.
Hata unaweza kuwa.